Sasa inapotokea vipindi kama hivi vya uchaguzi, watu wanatafuta kura, ni vizuri kukumbushana hivi, kwa sababu tuna vyama na tuna viongozi, na hii si hapa tu wazee, msije mkadhani hapa tu, kwingi tu duniani wako viongozi wakishindwa kupata sifa, kupata kura kwa sera, kwa kusimama, wananchi tuchagueni, kwa sababu mkisha kutuchagua sisi tutafanya mambo kadhaa kadhaa kadhaa, hoja. Na wananchi wakawasikiliza vizuri kwa makini, wakaona naam, hawa wanafaa. Wanaposhindwa hivyo, wanatumia njia mbalimbali, na moja inaweza ikawa ukabila na nyingine inaweza ikawa dini. Wanaweza wakajaribu kupata kura kwa kutumia ukabila au wanatafuta kura kwa kutumia dini. Sasa uongozi, kutafuta uongozi kwa kutumia dini au kutumia kabila, unagawa watu. Kazi ya uongozi ni kujenga watu wawe kitu kimoja. Kazi ya uongozi haiwezi kuwa ni kutenga kuwa wana umoja wawe mbali mbali, si kazi ya uongozi. Lakini na hasa mahala ambapo bado hamjakomaa, bado mumo katika jitihada za kujenga, wakianza viongozi wa namna hiyo na tukawakubalia, tutagawanyika. Rwanda pale mwaka jana wameuana sana watu wale wazee, msidhani ni makabila mawili mbalimbali, wanaitwa Wahutu na Watutsi, ni Wanyarwanda tu, ni Wanyarwanda. Hakuna makabila pale, kuna kabila moja tu pale la watu Wanyarwanda. Juzi nilikuwa Bukoba nikaambia mwalimu, hapa tuna matatizo ya ukabila. Nikasema ukabila gani tena hapa juu ya Mkapa? Akasema hapana, Mkapa hana matatizo, Mkapa yeye atapata kura tu. Sasa kama si Mkapa tena mna matatizo gani hapa? Nyinyi wote si Wahaya? Sasa hapana mzee, hapa mjini hapa Wayoza na nchi Waziba. Sasa chama kimefanya makosa, kimeteua Mziba ndiye mgombea. Kwa hiyo Wayoza hapa wamekuja juu. Kwa nini tunaletewa Mziba, Wayoza wa mjini? Sasa sisi na nyinyi najua Wahaya ni Wahaya tu, kumbe wenyewe wanajuana, wako Wayoza, wako Waziba. Kwa hiyo wanaitana Wayoza wanasema sisi Wayoza, Waziba wanasema sisi Waziba. Wakigombana namna ile, utakuta hata Wayoza wale si Wayoza 100%, na wao wana mgawanyiko. Kuta na Waziba wale nao na wao wana mgawanyiko. Ndivyo ilivyokuwa Rwanda pale. Wote ni Wanyarwanda, wote ni Wanyarwanda, lakini wako Wahutu, wako Watusi, si makabila. Kwa sababu kabila lazima liwe na lugha yake. Hakuna lugha pale kinaitwa Kitutsi au nyingine inaitwa Kihutu, hata kidogo, hata kidogo. Lugha yao ni ile ile Kinyarwanda. Hawana kabila, huwa na ardhi yake, unaita kule kwa Watusi na huku kwa Wahutu. Hakuna, ni watu wale wale tu, ni mchanganyiko, ni watu wale wale tu wamechanganyika, ni kitu kimoja. Lakini umepita uongozi, unataka kuongoza kwa janja, umewagawa. Umewagawa. Umekuta hawa ni Wayoza na hawa ni Waziba, umekuta hawa ni Watutsi na hawa ni Wahutu, na wameuana mwaka jana kinyama, kabila lile lile, na dini yao karibu ni ile ile. 85% ni Wakristo wa madhehebu ya Roma, wamechinjana mpaka kanisani, kabila ni lile lile, wametenganishwa kwa kufuata koo hivi.
Dini ni ile ile tu, ni Wakristo tena wa madhehebu ya Kikristo ya Katoliki, wamechinjana mpaka ndani ya kanisa wanachinjana. Mambo haya ya kuchochea chuki ama za ukabila ama za dini yakianza na tukayapa nafasi, hayana simile, hayana. Mtashangaa jinsi mnavyoanza kuchinjana, mkashangaa. Na ikifika kiasi hicho, hakuna mtu wa kukema, hakuna atakayetokea kusema acheni.